Changamoto imekuwa ni kubwa sana mpaka inipe hata usingizi, na ushirikiano katika kata hii imekuwa ni tofauti. Mtendaji hatupi ushirikiano wowote dhidi ya matatizo yoyote yanayotokea kwenye kata husika.
Sasa vile vifusi vitano mpaka na leo ni mwaka huu umeshaanza mwingine hapa, jiona vile vifusi hapa, wananchi wanavuka kwa shida, inabidi tena mpaka saa nyingine hapo nakuja kuchukua tena majembe na mabeleshi hapo kujaza udongo ili wananchi waweze kuvuka.
Hiyo milioni 4 kwa kweli ilitoka kuanzia mwaka jana, tukaambiwa kwamba mfumo ulikuwa usomi vizuri, lakini mwaka huu wakasema kwamba hiyo mifumo imeshafunguka. Lakini cha kushangaza, baada ya kufuatilia fuatilia, tukaambiwa hiyo pesa ilihamishwa kwenye akaunti ya kata.
Tunateseka wamama, watoto pia wanateseka, watu wazima wengine wanavunjika mpaka miguu kwa ajili ya hii kero ya hapa. Hatujaona chochote tulichofanyiwa kwenye hili daraja. Ni bora wasingetengeneza wakatuwekea hili, kwa sababu serikali imenyamaza ni muda mrefu, mpaka leo hii hawajawahi kututengenezea.
Maana hili daraja wasingeweka tu, maana kipindi kile ilikuwa bado haijawekwa, watu walikuwa wanapita, magari yanapita. Kwa sasa hivi gari hazipiti, pikipiki hazipiti.
Kuna mama alikuwa anapanda hapa juzi akaanguka, kavunjika mguu. Kisa hizi kwarukwaru zenyewe unazoziona hapa ni kwamba mwenyekiti anakuja kwenye nyumba zetu anaombaomba kama nani, tunabidi tu labda kama tumevunjavunja nyumba ndo tunamsaidia hizi.